Hakuna mambo hayo kwenye kumwosha maiti. Hakuna kumkamua tumbo wakati unamuosha maiti, bali wanazuoni wanasema utapitisha mkono tena bilutfi, kwa upole sana, utapitisha mkono kwa upole sana. Lakini masuala haya ya kumwosha maiti, umkamue tumbo alafu umkalishe alafu umuinamishe mpaka agonge magoti, hakuna uoshaji huu shar'a, bali huko ni kumwadhibu maiti, na anayefanya hivi atapata dhambi, kwa sababu wewe kwenye uhai wako, hebu mtu akuinamishe mpaka hapa pagonge hapa, amekuumiza hajakuumiza? Amekuumiza. Hukumu za mwili wa maiti ndio hukumu hizo hizo za mwili ambaye sio maiti. Ukimvunja mkono maiti, na wewe utavunjwa wako. Sisi tumeelewa? Na tumesoma hapa namna ya kuosha maiti. Wewe umeona amesema kuna sehemu unamminya maiti tumbo? Hakuna mambo haya. Hii mambo waliweka watu, sijui ndio ilikuwa kazi zao kuosha maiti, waonekane wamefanya kazi sana. Hey. Yaani mtu aonekane amefanya kazi, mtu anakuja kuambiwa njoo uone maiti yako ametakata. Sasa kutakata ni ndani ya tumbo au nje? Tunamuosha nje, tunamuosha ndani. Sasa wanaosha maiti watu hawajasomea kuosha maiti. Yaani mtu hajakaa hata darasani kama hivi akasikiliza namna ya kuosha maiti, yeye ndo anataka kuosha maiti. Sasa haifai kumuosha maiti kwa kiwango hicho. Maiti yaoshwe kwa kiwango hicho. Maiti, uchache wa kumuosha maiti ni kumwagia maji mwili mzima. Ukimwagia tu maji mwili mzima, maji yakamuenea, hujamsugua, hujampaka sabuni, hujamfanya chochote, ukamwagia maji tu yakamuenea mwili mzima, sheria inasema hapa ushamuosha. Umefanya nini? Umemuosha. Sasa kumuosha na sabuni, kumsugua, ufanyaje? Ile sasa ni kitu kingine, lakini kumkamua tumbo hakuna hicho kitu kwenye sheria hata siku moja. Alafu mkalishe, umuinamishe mpaka mifupa ile kaka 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 agonge mpaka kwenye magoti hapa, hakuna hicho kitu. Maiti anaoshwa, ni kweli anakalishwa, lakini anakaa kama ameegemea kwenye kiti, anakaa kama umepiga wewe goti, ameegemea goti lako. Anaoshwa kwa staili hiyo, lakini sio umuoshe maiti umkamue tumbo. Unamkamua tumbo ili umo ndani ya tumbo kufanyaje? Kuwe safi. Wewe uko hai unatembea na mavi tumboni, unataka yule maiti asiwe nayo eh? Haitwi najisi yaliyoko tumboni mpaka yatoke. Sasa wewe unalazimisha yatoke, nani kakwambia? Na wala mkojo hauitwi najisi ambao uko kwenye kibofu chake, hauitwi najisi mazali uko ndani. Sawa? Make la sio basi tusingoko tuna swali, maana sisi tunatembea na najisi na kila kitu, lakini haiwezi kuwa najisi mpaka itoke nje. Na yule maiti ni kumuosha tu, sio umkamue yaliyomo ndani. Hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo wanaoosha maiti wamuogope Allah tabaraka wa taala.